Haina shida. Sasa bwana, umefika wakati mzuri. Mimi nilikuwa sipo kidogo, nilikuwa nimeenda kwenye tungi zangu. Unajua tena mimi baba yako nishakuwa mlevi, bala sigara nyingi, pombe nyingi. Nyumba yangu ndio hii, maisha jitahidi lakini.
Na ile kule ya zamani baba imekuwaje kwani?
Ile ya zamani bwana, mamako bwana naye alileta balaa, mamako akasema tugawane. Tukagawana naye. Mimi bwana mama nikamwambia si mimi kesi sitaki. Mali nayo. Mimi nishazeeka saizi, nishabaki natafuta hela ya kula tu, wapangaji nikiwaletea wakileta zogo mbigo nao potelea mbali huko. Ila zile nyumba ni tuligawana bwana. Mimi akaniachia nikampa ya bondeni. Nikampa ya bondeni. Ila kuna nyingine nimeanza tena. Wafikiri mimi nakunywa pombe sina channel. Channel nyingi.
Kwani baba, sababu ni nini kwani mpaka mama akaondoka?
Mwanangu. Mamako bwana ilikuwa hapa mwana mamako bwana, story ni ndefu sana. Umeona bwana? Mamako bwana, mimi nilikuwa nimeondoka, nilikuwa ni mihangaiko yangu. Nilienda sehemu moja inaitwa Mahenge. Nilipofika Mahenge nikakaa kama wiki moja. Nikampigia simu mke wangu mimi bana, bado akanipigia simu, baba vipi? Unarudi lini? Nikamwambia bado kidogo. Umeona bwana? Sasa mimi nikasema wanawake bwana wa saizi washakuwa wajanja wajanja bwana, nirudi bila kumwambia. Nafika na siku napanda gari kwenda, mimi nafika huku mama yako nilimkuta ndani ana mwanaume kabisa, ameingiza mwanaume ndani ni tena kitanda changu.
Mwanaume?
Hey!
Mbona mama ana tabia hiyo au umemsingizia?
Si amna, unajua wanawake bwana wanapata vishawishi vidogo vidogo hivi. Kuna vijana bwana, vijana wanaovaa lege za kulegeza legeza wana katika kwenye miguu bwana, hapo ndio shida hiyo. Wamemlagai mke wangu bwana, yani akawa ovyo ovyo, nikamwambia bwana tuachane naye kabisa. Na mimi bwana, mimi kama unavyonijua baba yako mimi mwenyewe chizi, nikamwambia nenda huko, nikagawana nyumba ya bondeni ile kule. Ile kule nyingine nimeanzisha nyumba nyingine nimenunua mchombe kule, nitakupeleka.
Sasa baba, kwa nini hamkuniambia kama mama yangu ameondoka? Sasa kuna haja gani mimi kuja kukaa kwa baba?
Sasa mimi unajua mimi babako mimi ni kidogo, mimi ni shuani kidogo, maana kidogo niko bri bri, maana sikosi mtoto. Maana tunaona chombo hii. Mama yako mwingine mpya huyu nishamleta hapa. Tunamuona huyu mama watoto hapa. Hana shida. Yaani utakaa vizuri kabisa. Au unaonaje mwanangu?
Sawa.
Utai kukaa na mama yako mwingine wa kambo? Kama mnaishi vizuri, mnakaa safi, eti mama watoto unaonaje hapa? Kaja sasa
Haina shida. Lakini sasa mbona tangu mwanzo kuniambia kama una mtoto mwingine nje?
Unajua bwana, ukiona mtafuta mwanamke usimpe siri zote. Muda mwingine umfiche ili umpate. Wewe ukimwambia kweli hawezi ukampata. Na mimi kweli
Hivi kweli mtu unayempenda unaweza ukamficha kweli mambo yake?
inategemeana sasa. Mambo mengine unaweza ukamficha lakini kwa bara, ila kwa sasa haina shida. Umeshajiona mwenyewe mtoto mwenyewe mkubwa huyu hana shida kabisa. Mtoto mwenyewe anafana mama yake.
Karibu.
Mama yake alikuwa hivi, sura hivi hivi kabisa. Mama yake sura ilikuwa hivi.
Haya sawa, karibu.
Kwa hiyo bwana, mimi bwana sina mambo mengi. Mimi hata mimi nataka muishi kwa amani hapa. Mimi muishi kwa amani, wewe kama mama watoto. Haina shida bwana. Bwana ndio hivyo bwana, mwanao huyu bwana, yani nataka tu muishi kwa amani kabisa.
Haya sawa.
Haina shida, haina shida, haina shida kabisa. Tumemaliza jamani. Kidogo mikono sasa nione kama vipi namna gani vipi au mmechukiana?
Karibu.
Au sawa sasa. Haina shida, tumemaliza.
Kama kunitumia utanitumia.
Wewe, anakwenda vipi mwanangu? Kausha.
Yangu vipi?
Kausha. Kwa tulia, tulia msela. Kwa tulia mwanangu.
Kwa mimi kwa nini sasa mimi nimefanya nini?
Bora kama hivyo mdogo wetu. Kwa tulia.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kausha.
Sasa mimi sijafanya kitu.
Umeshaingia anga.
Mimi sijafanya kitu. Sasa mimi nimefanyaje?
Kwa sikiliza. Tulia mwanangu.
Nimefanyaje?
Wote ndio dharau mwanangu. Mwache kwanza, mwache kwanza.
Hamna, shemeji zangu.
Wewe subiri kwanza. Kwa
Hamna shemeji, mwacheni.
tulia.
Shemeji, hamna shemeji, mwacheni.
Kausha pako nyewe 4 5 wewe unatudharau.
Mwache shemeji.
Sameni brother,
Tulia. Sikiliza.
Jamani, mwacheni.
brother,
Shemeji, shemeji.
Wewe tembea na wewe nani yako
Unamjua
mimi simjui yeye ndo kaniita.
Maisha kuponza.
Kaniita.
Sawa.
Hata mimi
Jana makosa jamani, shemeji, mwacheni ana makosa.
Sikia kwanza. Sikia wewe, sikia kwanza.
brother, mimi samehe. Oa brother.
Sikia tumpigie mkuu. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza hapo. Sikia tumpigie mkuu kwanza. Sisi tushatoa kazi hapo hivi, sisi tumetumwa hela mjini, hatutaki udharau. Acha ushamba.
Samehe bro. Hujatoa hela.
Washamba ombea.
Tulia.
Acha wenge.
Sawa brother, mimi Oa boss kubwa.
Acha wenge.
Oh, dogo tumeshamkamata huyo mshamba ndio kupangilia muda ule. Dogo atatembea utawaka, atembea shemeji, shemeji atasahau bosi.
Alafu nyoyaji.
Ah, tumkinde tukusikilizie unakuja au vipi?
Mimi sameni brother.
Sisi ndio unaanza tunamkalisha hapo na mzima hapo kwenye usiwaze bosi au vipi?
Ya.
Hiyo imeisha mwanangu.
Brother, mimi sina.
Ya utawala bosi, kila mazingira utawala sisi tutamshika.
Mimi Ya, imeisha hiyo.
Chelewa mdogo wetu.
Sina yote mengi tutaki.
Kauka.
Kauka.
Kauka wewe.
Oa wewe.
Shemeji, msameheni.
Oa baba.
Kati hapo.
Tulia mwanangu sawa.
Tulia bwana. Kuna unavyosema wewe tunamchukua tunapeleka askari.
Brother, mimi nisameni brother.
Wa. Ana mali
Brother, mimi nisameni brother.
Shemeji, simu yangu, shemeji, shemeji. Simu yangu. Simu yangu shemeji.
Shemeji umetadharau.
Basi shemeji, nisamehe, nisamehe.
Huwezi kutoka na mshamba kama bosi wangu anagharamia kutoka na mshamba.
Basi nisamehe shemeji, sirudi tena, nisamehe, nisamehe shemeji.
Wewe utamkinda.
Mm.
Huyu unayemuona hapa ni shemeji yako, sawa?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani, sawa?
Mm.
Karibu sana kijana.
Asante.
Jisikie huko huru kabisa, sawa?
Asante. Shemeji, nashukuru kwa kunipokea. Nakushukuru sana shemeji yangu.
Haya, karibu, jisikie amani, jisikie kama upo nyumbani.
Sawa, nimefika bwana shemeji yangu.
Sasa mke wangu, mimi ngoja niwaache kidogo, niingie kwenye majukumu, si unajua? Aisee kijana, bakia na shemeji yako, mimi ngoja niende kwanza kwenye majukumu mengine.
Naam. Ah, basi sawa. Ah, nashukuru, mimi utanikuta bwana. Sina pa kwenda na hivi nimechoka.
Aya. Aya, bye mke wangu.
Mm.
Aya.
Mbonani ako mama weze nini? Nimeacha wazazi nyumbani. Ah, cha wazazi nyumbani. Nimekuja kutafuta. Ah, kula pombe bila kushida. Hela zipo. We mimi nyumba yote inakosa hela kweli? Babake, umo ndani umo vijana. Wodi hapo. Umo. Vijana. Wewe vijana umo ndani? Wewe nani wewe mbona hutaki umo hivi? Hamna mtu. Yasini? Ye vijana. Ah, hamna mtu. Watokeni mimi wangu mimi na timua wote hapa saizi hapa. Mimi nipo mkurugenzi kitambi manager nje nasubiri kodi ya nyumba. Baba. Leteni hela yangu. Yasini toka. Hey, mbona watoto watu wenyewe au mnanitania eh? Ah! Alo, tokeni nje hapo vijana. Sio nje. Wewe unataka watu hapa kishamba hapa, leteni kodi. Amjambo?
Jambo, shikamoo mzee.
Marahaba, wazima? Umo vipi ndani kuna mtu humo? Hamna mtu?
Tupo hapa.
Mpo nyinyi tu. Ah, kubabake vifua vyote hivi mnayo. Haya, wewe nakudai shilingi 15,000.
Mimi mzee unadai 15,000.
Wewe 10,000.
Mzee unadai 10,000.
Wewe Yasini.
Ah, mzee si nilikupa hela juzi tu hapo mzee.
Ah, wewe hiyo imeisha. Sasa kodi ya nyumba ukikaa umenipa tangu saizi wiki mbili saizi na ulitoa hela ndogo tu 5,000 sijui bado kudai 20,000. Iko wapi 20,000 hapo?
Hapo mzee, naomba uniongezee siku kama tatu pembeni.
Siku tatu nyumba ya babako hii?
Sasa unaelewa kuna mambo yangu nasubiria kidogo kwa sasa hapa.
Eh. Twende kazi. Kwa hiyo nyinyi nawapa siku na nawapa saizi mnazungumza nini? Ama mnataka mniue au?
Hamna sio mzee, tujadiana kidogo kwanza.
Eh. Nyumba yangu.
Eh.
Kwanza hata kufagia kwenye mfagii. Alafu vyovyote hapa hamna kitu. Yaani sisi nimekaa nimepakisha malofu hapa. Ah. Oya sasa hapo nawapa siku tatu kila moja. Wewe nakudai 15,000, wewe nakudai 10,000, wewe 20,000. Kesho kutwa nipate hela. Sawa vijana?
Sawa mzee Mishe.
Au nifunge mlango niwatimue tu mwende kwenu huko.
Ah, hapana mzee, unatufukuza mzee.
Kwanza wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea na wewe.
Wapi?
Mbingu.
Mbingu.
Nimetokea
Wewe utafikaje mbingu kule wewe?
Nimetokea Mbingu, kijiji cha Mbingu.
Ah, kijiji cha mbingu. Wewe umetokea wapi? Mbeya kule. Ai, wewe Mnyakyusa. Ah, unaweza wakorofi wale. Wewe.
Nimetokea Tanga lavu mapenzi.
Ai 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 ai, wewe mgosi wa kaa. Hapa ndio nimekula shoti kabisa. Tanga malaya kule.
Sasa mzee tunaelewa mzee.
Kule kuna kule kwani kwambie kule kuna wanani wale wa kabila gani? Ah, kuna yule mgosi wa kaa nani wale?
Eh.
Ah, ila sio mbaya nimewasahau. Nishakuwa kule mimi. Kwa hiyo kodi yangu mnipe.
Yaani mzee.
Mimi pombe yenyewe imebaki kidogo hii.